Ndugu wapendwa, katika kipindi cha Kwaresima tunakuwa tunajitayarisha kwa ajili ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake kipindi cha Kwaresima tunakufa pamoja naye ili tuweze kufufuka pamoja naye. Na kilele cha Kwaresima itakuwa ni Juma Kuu au zaita Juma Takatifu inayofikia kilele chake katika siku ya Ijumaa Kuu Bwana wetu Yesu Kristo anaposulubiwa. Hivyo mojawapo ya ibada tunazozifanya, mojawapo ya ibada rasmi ambazo tunazisherehekea ni njia ya msalaba. Na katika njia ya msalaba tunakuwa pamoja na Kristo, tunatembea naye kuanzia pale katika shamba la Getsemani anapokuwa anateseka, anapokuwa anahukumiwa, tunaona anahukumiwa, anapokuwa yani tunakwenda naye, tunakutana na wale wakina mama ambao walikuwa wanamlilia, na sisi tunaungana nao ili tuwe akina mama. Tunawaambia akina mama wenye shida kama Kristo alivyowaambia ninyi, afadhali kuweni na huruma kwa ajili ya watoto wenu wenyewe. Hivyo inakuwa ni wakati kila mara tunapofika mahala katika kituo fulani tunafikiria. Kwa mfano unakuta kituo cha Veronica, mama yule aliyetoka ndani ya watu akasema niuwe nipigwe nife, lakini lazima nimpanguse uso wake. Na sisi pale ndio, yani inatupa nafasi ya kutafakari katika kila kituo, je, sisi tunaingiaje katika kituo cha hiyo njia ya msalaba, ili na sisi wenyewe tujione kama sehemu ya njia ya msalaba. Tunamkutana na mama yake anayekutana na mwanaye pale katika safari ya msalaba, na sisi tuone kwamba namna gani Mama Maria, ndio wakati wa kumtafakari Mama Maria, ndio wakati wa kumwona mama yetu anavyokwenda naye. Tunapokutana na yule Simoni wa Kirene anayemsaidia Kristu, tunajiuliza sisi tunasaidiaje Kristu katika kuchukua ule msalaba? Tunamsaidiaje Kristu katika kubeba shida za wenye shida, watu ambao hawajiwezi, watu ambao wanabeba msalaba, tunawasaidiaje ili misaada yao iwe afadhali? Tunamsaidiaje Kristu katika kazi za kanisa, katika kujenga kanisa lake, katika kueneza injili yake? Tunamsaidiaje Kristu katika kusaidia vyombo vyake vinavyokuwa vinatangaza juu ya msalaba? Tunamsaidiaje Radio Maria? Tunaichangiaje? Radio Mbiu tunaichangiaje? Kanisa, kujenga kanisa tunachangiaje? Yote hii nifanya nini? Ni Kirene anayesaidia kubeba msalaba. Ndio sababu mnasema ninapoongea juu ya msalaba ni hatua mbalimbali, na zote zile tuungane nazo, na zote zile tuungane nazo. Hata Kristo anaposulubia pale msalabani, anapokufa msalabani, wanapomvua zile nguo zake zote, je, sisi tunajivuaje zile nguo za dhambi? Tunajivuaje yale mazingira ya dhambi? Tunajivuaje pale ambapo tunajikuta tuna vitu vinavyotuelemea ambavyo sio vizuri? Na sisi walivyomtoa zile nguo zake, na sisi hatutoi nguo zetu tunazovaa, bali tunavua nguo zile ambazo zinatuchafua, ambazo zinakuwa ni madhambi. Ndio sababu naomba kila mmoja wetu tuungane katika njia ya msalaba. Kwa kawaida unakuta katika maparokia yetu au katika vigango vyetu, kwa kawaida kila Ijumaa panakuwepo na njia ya msalaba. Na we panga uweze kuwa pamoja na wengine wanaosali njia ya msalaba katika siku hizo, katika siku hiyo ya Ijumaa. Wengine wanafanya siku ya Jumatano. Na pale ambao wako mbali kidogo na kanisa, wanachofanya kama jumuiya ndogo ndogo, wanapanga siku watakapofanya njia ya msalaba. Hiyo ni kazi mojawapo ya jumuiya ndogo ndogo katika kipindi hiki cha Kwaresima. Ili jumuiya ndogo ndogo, kama tuwezi kwenda na kigango, kama tuwezi kwenda na parokia, wala sisi jumuiya ndogo ndogo tupange siku yetu ambayo tunaweza tukafanya nini? Tukafanya njia ya msalaba. Hivyo kwa namna hiyo tutakuwa, mimi sio mimi tu peke yangu, lakini pamoja na wengine tutatafakari pamoja, tutatembea pamoja katika njia ya Bwana, katika njia ya msalaba ambayo katika hatua zake zote zinatusaidia sisi na sisi kujifikiria na sisi kuwa sehemu ya mateso ya Bwana, kwa sababu ni katika kuteseka na Bwana utaweza kufufuka naye. Hivyo nakuomba teseka naye katika njia ya msalaba, na unapotoka katika njia ya msalaba tekeleza yale uliyotafakari wakati unatembea na Kristo katika njia ya msalaba, katika maisha yako ya kila siku, katika uhusiano wako na katika maisha yako na Mungu. Nakutakia kila laheri, ili njia ya msalaba isitupeleke katika kifo, bali mwishowe itupeleke katika ufufuko wa kuingia katika uzima wa milele. Amina.